Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako na rafiki yako Mchungaji Amiasi Mireni wa ENCC Mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguri, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Ninatumika chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM, mbeba maono na mwangalizi mkuu wa makanisa yote ya ENCC Tanzania, makao yake makuu yakiwa jijini Dar es Salaam hapa Mbezi kwa Msuguri. Ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Bwana leo hii kusimama mbele yako mtazamaji wa Hebron TV ili kwa pamoja na familia hii ya Mji wa Bwana tuweze kwenda mbele za Bwana kwa maombi. Na leo hii nakukaribisha katika madhabahu ya maombi. Na unaweza kujiuliza ya kwamba ndiyo, kipindi ni madhabahu ya maombi, lakini tunapatikana wapi? Tuko Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam. Namna ambavyo unaweza ukafika ukiwa katika jiji la Dar es Salaam, kama unatokea upande wa mjini Ubungo kote huko, itafute barabara ya Morogoro, panda magari yanayoelekea Mbezi au maili moja na kuendelea huko. Unapofika Temboni, kituo kinachofuata ni kwa Msuguri, shuka mahala hapo. Ukiisha kushuka hapo, upande huo huo ambao umeshuka, rudi nyuma kidogo, utakutana barabara inaelekea Santi Ani Maria. Ifuate hiyo barabara. Hatua chache kidogo utakutana na bango letu upande wa kulia kwako. Unapokutana gredi kubwa ya taifa ya umeme, angalia kulia kwako, utaona bango letu hapo limeandikwa karibu ENCC Mji wa Bwana. Ifuate hiyo barabara, ipo kwenye mwinuko kidogo, utakuwa umefika kanisani kwetu. Na wewe ambaye unatokea upande wa Mbezi, Morogoro, unapopanda magari yanayoelekea Ubungo na pande nyingine huko, unapotoka kibanda cha mkaa, kituo kinachofuata ni kwa Msuguri. Wewe utashuka hapo, itakulazimu kuvuka barabara ng'ambo ya pili. Fuata jiografia hiyo hiyo ambayo nimeeleza kwa mtu ambaye anatokea Ubungo. Na la kama utaona unatatanika kutembea, unaweza ukachukua bodaboda mahala hapo, waambiwa kupeleke Mji wa Bwana, wote wanapafahamu vizuri. Na kama unatatanika, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ambazo ziko chini ya skrini yako hapo. Wasiliana nasi kwa maombi, ushauri na maombezi, na namna ambayo unaweza ukafika Mji wa Bwana kama umetatanika, namna ya kufika. Na unapofika, wema wa Mungu utadumu kuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kando ya kwenye TV, unaweza kufuatana nasi vile vile katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook utatupata kupitia ENCC Mji wa Bwana, na Instagram ENCC Mji wa Bwana. Kwa upande wa YouTube utapata kupitia Hebron Media. Hebron Media. Karibu, share, like, na Mungu atakubariki na wema wa Bwana utadumu kuwa juu yako. Haleluya. Basi ni furaha yangu sasa nikukaribisha katika kipindi hiki cha madhabahu ya maombi. Siku hii ya leo ambayo Mungu anatupa neema hii ya kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Maombi ni njia mojawapo ambayo unaweza ukawasiliana na Mungu moja kwa moja na kupeleka hoja zako zenye nguvu ili Mungu aweze kuingilia kati yale ambayo kwa namna ya kibinadamu unafika mwisho na ukomo wa kufikiri namna ambavyo unaweza kupata majawabu. Lakini kwa Mungu, kwa njia ya maombi yote yanawezekana. Haleluya. Na leo hii nakwenda kupeleka katika somo linalosema kushughulika na mtego wa adui. Kushughulika na mtego wa adui. Haleluya. Maisha ya kila siku, hususan kwa sisi ambao tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, maisha ni vita kati yetu sisi na adui. Liko lango ambalo kila mmoja anataka apite, lakini Mungu atukuzwe zaidi kwa sababu sisi tulioko upande wa Bwana ndio tunapaswa kupita kwenye lango hilo la uzima. Haleluya. Na kama ukiisha kujua kwamba kuna lango ambalo unahitaji kupita, adui naye anataka apite hapo hapo. Kwa namna hiyo ujue kabisa ya kwamba maisha ya mtu aliyokoka siku zote ni vita kati yako wewe na adui. Ndiyo maana leo hii nakupeleka katika somo linasema kwamba kushughulika na mtego wa adui. Tuangalie andiko kidogo. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 21. Haleluya. Wafalme wa Kwanza Sura ya 3 mstari ule wa 16 nitasoma mpaka ule mstari wa 21. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Haleluya! Bwana Yesu na asifiwe sana. Hawa ni wanawake, na Biblia inasema walikuwa makahaba. Na mmoja alipojifungua mtoto wake, na akiwa katika namna ya kulala usingizi, mwanamke mwenzie alimlalia mtoto wake. Na baada ya kumlalia yule mtoto, akagundua kwamba wa kwake amekwisha kufariki, lakini wa mwenzie ni mzima. Akaona kwa sababu yupo kwenye usingizi ulio mzito, akaamua kumbadilishia yule mtoto. Na alipombadilishia yule mtoto, akachukua yule aliye mzima ambaye ni wa mwenzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alifanya hivi? Huyu ni aina ya adui ambaye anakusubiria utaabikie yaliyo mengi, nawe ukiisha kuyapata, unapoanza kuyafurahia, anayatwaa na kuyafanya kuwa yake. Huu ni mtego ambao ulimnasa mwanamke huyu katika namna ya usingizi. Siku hii ya leo tunapokwenda katika kushughulika na mtego wa adui, ni lazima tuende kwenye engo hii ya kushughulika na usingizi wa namna ambayo unaweza ukalala kwa namna ambayo adui anaweza akachukua yale yaliyo mema yako. Haleluya! Usingizi wa namna hii kamwe haupaswi kuwa wako wewe uliye mtu wa Mungu. Ni lazima ulale kwa namna ambayo unalala nusu uko macho, nusu uko usingizi, ili adui anapokujia ujue namna ambayo unaweza kupambana naye ili asiyachukue yale yaliyo mema yako, yale ambayo umeyatabikia kwa muda mrefu. Ndio maana leo hii nakupeleka katika kiwango cha kushughulika na mtego wa adui wa namna hii, ili ya kwamba yale yote ambayo Mungu amekupa kushughulika nayo kwa muda mrefu ukayatabikia nao ukayapata, adui hapaswi kuyachukua kabisa, wala hapaswi kuyabadilisha yale yaliyo ya kwako yenye uzima, yenye utukufu wa Mungu, naye akupe yale ambayo hayapaswi kuwa sehemu ya utukufu wa Mungu. Ndiyo, nani kati yenu ambaye anaweza kufurahia kifo? Hapana anayeweza kufurahia kifo hata siku moja. Na ndiyo maana mwanamke huyo hakufurahia kifo cha mwanaye, na kwa sababu ndani yake alitamani kuendelea kuona mema ya kiwako katika mkono wake, hata kama hayakuwa ya kwake. Ndio maana akaamua kumbadilisha mwanamke huyu na kuchukua mtoto asiye wake. Haleluya! Lakini Mungu atukuzwe ya kwamba katika kubadilishana huko, hatimaye kesi ilifika kwa mfalme, na mfalme aliamua kwa hekima ya uungu kabisa ndani yake, na akasema, kama huyu mtoto ni wa kwako na wewe unasema ni wa kwako, basi na uletwe upanga mahala hapa, ili ijulikane leo ya kwamba wewe umekosa na huyu amekosa. Tumpasue katikati mpate kugawana, kila mtu aliyekuwa amekufa. Haleluya! Mungu atukuzwe ya kwamba yeye ambaye anajua huyu mtoto ni wa kwake hakuruhusu mtoto yule auawe. Kwa nini? Hakuna ambaye anayatabikia mema kwa muda mrefu ambaye anaweza akakubali yaondolewe na adui kwa namna ya wepesi. Aliona ni afadhali mwanamke huyu aendelee kuishi, afadhali ya mtoto huyu aendelee kuishi na abaki na huyu mwanamke, bado atabaki kuwa wa kwangu tu akiishi. Leo hii napokupeleka katika kushughulika na mtego huu wa adui, ni kushughulika na kila namna ya mtesi ambaye anakusudia kuyachukua mema yako na kuyaweka kwenye ghala yake, hata kama hayamstahili kuwa yake. Leo Mungu na akainuke kwa kiwango kile kile ambacho aliinuka kwa mwanamke huyu na akampa neema Mfalme Suleiman, akaamua kwa haki. Leo hii Mungu na aingilie vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome andiko lingine, kitabu kile cha Mhubiri. Mhubiri sura ile ya 9 mstari ule wa 12. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 12. Haleluya. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni. Kadhalika mwanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya. Huu ni mtego wa adui, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni. Kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Na nena nini hapa? Maandiko yanaposema ya kwamba mwanadamu hajui wakati wake, kama ambavyo samaki anakamatwa katika nyavu mbaya. Samaki akiwa kwenye maji huwa hawezi kujua kwamba ni wakati gani ambao wavuvi wataweka nyavu ili wanaswe. Haleluya. Vivyo hivyo wanadamu naye hufika wakati kama ndani yako ule wema wa Mungu au nguvu za Mungu zimepungua ndani yako, kuna namna ambayo adui anapata mpenyo wa kuingia, kama ambavyo samaki ananaswa kwenye nyavu. Haleluya. Adui wa namna hii huwa anaweka mtego kwa namna ya nyavu, na anapokuwekea mtego wa namna ya nyavu, kama ambavyo samaki ananaswa kwenye wavu ambao hajui ya kwamba ni saa ngapi au ni lini anaweza akaingia kwenye nyavu hizo, ndivyo adui ambaye tunashughulika naye siku hii ya leo anayatega maisha ya watu. Na anatega maisha yako kwa namna gani? Hategi kwa namna ya kukutega kwenye mguu, anatega nafsi yako. Haleluya. Akiisha kuitega nafsi yako akaiweka kwenye wavu wake wa adui, ndipo anapopata nafasi ya kukutenda madhara. Na ndiyo maandiko yanaendelea kunena ya kwamba wakiisha kunaswa samaki katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege anayenaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya. Haleluya. Wakati mbaya ni upi? Wakati mbaya ni kama huyu wa mwanamke wa Falme wa Kwanza sura ile ya 3, ambao alinaswa akiwa usingizini akaibiwa yaliyo mema yake. Ndivyo adui anaponasa wanadamu katika wakati mbaya na kuangukia kwa ghafla. Kwa ghafla ni wakati ambao hujategemea kwamba majira kama haya au siku kama hii naweza nikapata ajali mahala fulani. Sikia mteule wa Mungu unayefuatana nami saa hii, si kila ajali inatokea kwamba ni mpango wa Mungu. Hakuna Mungu ambaye anakusudia mwanadamu yote yampate yaliyo mabaya. Kila kinachokupata kilicho cha ubaya kinatoka kwa mwovu shetani. Na hivi ndivyo anavyoitega hiyo mitego, kama ambavyo wavuvi wanatega nyavu kumtega samaki. Na ndiyo maana wanasema kwamba wanadamu huangukia huko kwa ghafla.
Kwa ghafla vipi? Jiulize, kuna ajali yoyote ambayo inaweza katokea ukiwa umejiandaa? La, haiwezi katokea wakati umejiandaa. Inatokea kwa ghafla bila kutarajia au bila kuwaza, ajali inatokea. Huo ni mtego wa adui ambao unakusudia kuwaangamiza wale walio wa Mungu. Lakini Mungu na atukuzwe kwa sababu ametupa neema na namna ambayo tunaweza tukapangua kalenda za uovu na kuratibisha kalenda ya Mungu aliye hai. Na hii haitokei kwa namna nyingine au kwa njia nyingine yoyote, ni kwa njia ya maombi. Ndio maana siku hii ya leo ninakuletea katika madhabahu ya maombi. Ni namna ya kushughulika na hizi ngome za uovu, ili kila namna ya mtego ambao adui ameutega kwa ajili yako au kwa ajili ya nyumba yako, leo kupitia maombi ya siku hii ya leo, mtego huo utakamata moto na kuteketea. Haleluya. Hata iwe ya kwamba haupaswi uanguke kwenye mtego wa adui kwa ghafla bila kujua. Ni lazima ndani yako uwe na hiyo signal ya Roho Mtakatifu na ukae katika namna ya kumsikiliza Roho wa Mungu, namna ya kuenenda na namna ya kutoka. Ndiyo, Mungu anaweza akanena nawe na ukasikia sauti ya Mungu, Roho wa Bwana ananena na wewe ya kwamba safari hii ambayo uliandaa siku hii uende mahala fulani usiende. Na ukiwa ni mtu wa Mungu na uko katika namna ya Roho, sikia, utaisikia sauti ya Mungu nawe utaitii. Na ukiisha kuitii, mtego huo wa adui hauwezi kwa kupata. Kwa maana hiyo hautaanguka kwa ghafla katika mtego wa adui. Utakuwa unajua namna ambavyo adui amekusudia kuiangamiza maisha yako na kukutega wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu atukuzwe kwa maana hakutuacha tukiwa wakiwa. Zaburi ile ya 25 mstari ule wa 15. Mtunga Zaburi anasemaje? Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Macho yangu humwelekea Bwana daima, kama ambavyo leo hii macho yetu yanamwelekea Bwana daima. Ili nini? Ili atutoe miguu yetu katika wavu. Huu ni ule wavu wa adui. Wavu huu ni huo mtego wa adui. Kwa hiyo macho yako yakiwa yanamwelekea Mungu, yakiwa yanamwelekea Bwana daima, yeye hatanyamaza, ataiepusha miguu yako kuingia katika mtego wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hii tunapokuletea madhabahu hii ya maombi, ni namna ambayo macho yako sasa ya utu wa ndani yanapaswa kumwelekea Bwana, ili mtego wowote wa adui ambao adui ameutega ili kukunasa wewe, mtego huo usinase miguu yako. Kwa maana ndivyo mtunzi wa Zaburi asema ya kwamba naye atanitoa miguu yangu katika wavu, yaani atakuepusha na mtego wa mwindaji. Na ili uepushwe na mtego wa mwindaji, ni lazima macho yako yamwelekee Bwana, nafsi yako imwelekee Bwana. Ni lazima upendeke mbele za Mungu. Na unapendeka mbele za Mungu kwa namna ipi? Kwa namna ya maombi. Haleluya. Ukiwa mtu mwombaji, sikia, mishale inaweza ikarushwa. Haina maana kwamba adui hatarusha mishale. Ndio maana Mungu akasema usiogope, kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Kama Mungu anasema usiogope, alijua ya kwamba kuna kitu kitakuja kikutishe. Lakini hata kama vitisho vitakuja juu yako, hupaswi kuogopa jambo lolote, kwa maana unaye Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, na ataingilia vita yako kama macho yako yatamwelekea yeye. Ndio maana siku hii ya leo nataka macho yetu yamwelekee Bwana, kwa maana msaada wetu watoka katika Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana hiyo macho yako yakimwelekea Bwana, yale ya utu wa ndani, Mungu hata kuacha uangamizwe na adui. Hata kama mitego itategwa, na itategwa kweli. Ndio maana akasema naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Ina maana kama ingekuwa hakuna wavu, asingesema kwamba atakutoa katika wavu.
Kwa maana anajua adui ataitega mitego ili akunase. Lakini ili wewe usinaswe na mtego wa adui, lazima macho yako yamwelekee Bwana, yeye ambaye anamiliki vyote, ambaye majeshi yake yote anamiliki yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hii ya kwamba vita ya namna hii ni ile isiyoonekana kwa namna ya macho ya damu na nyama, bali vita namna hii inapiganwa katika ulimwengu wa roho. Na kama tunapigana katika ulimwengu wa roho, njia mojawapo ya kupigana vita hivi katika ulimwengu wa roho ni kwa namna ya maombi tu. Huna njia nyingine. Wao wakitunga mashauri yao gizani, wewe unayapangua kweupe katika ulimwengu wa roho kupitia maombi. Leo hii acha madhabahu ya maombi ikaangamize kila kisichotokana na Mungu na ikaratibishe yale yote yaliyo ya kiungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi tunapofika katika umbali huu, acha twende katika kiwango cha maombi ili tukapate kusambaratisha kila mitego yoyote ya adui ambayo adui ameitega kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya nyumba yako na familia yako yote. Leo hii tunapokwenda katika madhabahu hii ya maombi, kila namna ya hila zote za adui zikakomeshwe na wema wa Mungu ukadumu kwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Na wewe unayefuatana nami katika skrini yako saa hii, kaa katika hali ya maombi ukijua wazi ya kwamba unao mtego. Kama adui amekutegea mtego, haya ndiyo majira ya kuangamiza hiyo mitego ya adui ili isiendelee kuyatesa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari ule wa 18, maandiko yananena hivi. Kutoka sura ya 20 mstari wa 18, watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Haleluya. Leo hii tunakwenda kuachilia umeme wa radi ya Bwana ili wale adui ambao walitega mitego ili kunase wewe, watakapoona umeme na radi ya Bwana wakakimbie na wakakae mbali nawe. Haleluya. Sema, ee Bwana, siku hii ya leo natuma umeme wa radi ya Bwana na kwenda kwenye mtego ule wa waovu, mtego ule walioutega ili kuninasa mimi. Leo hii acha iwe ya kwamba Kutoka 20:18 itende kazi juu yao, itende kazi juu yao. Watakapoona umeme, watakaposikia ngurumo, watakaposikia sauti ya baragumu, watu wote watakapoona tetemeko, wasimame mbali nami, wasimame mbali na uzao wangu, wasimame mbali na kazi za mikono yangu. Leo hii radi, umeme, ngurumo, tetemeko viende kwenye kambi yao, mitego yao yote iangamizwe, iteketezwe, isambaratishwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, leo hii usinyamaze wala usitulie. Pambana nao wanaopambana nami, waangamize wote waliotega mitego yao wakiwa wameitega sirini. Leo hii nasimama kwenye malango ya nyakati katika madhabahu hii ya maombi, na nena na mitego yao iangamizwe, isambaratishwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na kupeleka katika kiwango kingine cha kutuma wale malaika wa Bwana wawaandame wale wote ambao wamekusudia kutega mitego yao sirini ili ikunase wewe. Yeremia 16:16 itaingia kutenda kazi juu yao sasa. Tazama, asema Bwana, nitatuma watu kuwaita wavuvi wengi, nao watawavua. Na baada ya hayo nitatuma watu kuwaita wawindaji wengi, nao watawawinda watoke katika kila mlima na kila kilima na pango za majabali. Leo hii unakwenda kuwaagiza wale malaika wa Bwana walio wavuvi na wawindaji wapige mbio kona zozote waliko hao walio waovu wanaojiandaa kuitega mitego yao sirini ili kukunasa wewe. Sema, ee Bwana, siku hii ya leo ninawaita wale malaika wako, wale walio wawindaji na wavuvi, wapige mbio kona yoyote walikojificha wale waovu wategao mitego yao sirini. Leo hii, enyi malaika wa Bwana, msinyamaze, msitulie, muandame wale wote mahala kokote walikojificha, wakiwa milimani muandame, wakiwa mabondeni muandame, wakiwa kwenye majabali ya mawe muandame, wakiwa kwenye vilindi vya maji muandame. Asisalie yeyote kwenye kambi yao atakayesalia ili kuitega mitego ili ininase mimi. Leo hii Yeremia 16:16 iingie kutenda kazi juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, waangamize wote, wasambaratishe wote, asisalie yeyote kwenye kambi yao, wakiwa katika kujiandaa, waangamizwe. Mikono yao ipigwe na kupoza kama ya Yeroboamu mwana wa Nebati. Leo hii ukauvu uwapate katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, kila aina ya mtego wa adui leo hii ukamate moto, ukamate moto, uteketee, uteketee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Saa hii unajua mwenyewe mtego wowote ambao adui amekutegea. Nenda mbele za Mungu ndani yako ukiwa na hiyo hasira ya Roho Mtakatifu, uangamize kila namna ya mtego kokote ulikotegwa. Ile mitego ya sirini ambayo maandiko yamenena ya kwamba wanadamu waangukia hapo kwa ghafla. Leo hii mtego huo ukamate moto na kuteketea katika jina la uweza la Yesu Kristo. Hii si kwa ajili walioko kwenye kusanyiko hili saa hii, hata kwa wewe ambaye unafuatana nasi kupitia skrini yako. Nenda ndani yako ukiwa na hasira ya Roho Mtakatifu, angamiza kila namna ya mtego wa adui. Nena ya kwamba ukamate moto na kuteketea katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ramashe kakatarabosi makatata. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, iko mishale ambayo adui ameitega, iko mishale ambayo adui ameitega sirini ili ininase. Leo hii, saa hii, mtego wowote wa mwindaji, na nena siku hii ya leo, ukamate moto, uteketee, ukamate moto, uteketee.
Katika jina la uweza la Yesu Kristo, mtego ule walioutega sirini ili kunikamata mimi, leo hii nanena kwa damu ya mwana kondoo Yesu, mtego huo uangamizwe, mtego huo ukamate moto, uteketee, uteketee, uteketee katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ramakasheke katarabus rimandariabasheke katarabakashakata. Ah, yes, oh yes. Wewe Bwana ni Bwana wa vita. Simama siku ya leo, pambana nao wanaopambana nasi, waangamizwe wote, wasambaratishwe wote, wawe kama kitu kisichofaa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Karamasheke katarabus. Yes. Katika jina la uweza la Yesu Kristo imetendeka vivyo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yeremia 18:22. Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao, nyumba za kina nani? Za hao walio adui zetu. Hapo utakapoleta kikosi juu yao kwa ghafla. Bwana na apeleke kikosi juu yao kwa ghafla. Kwa maana wamenichimbia shimo waninase, nao wameifichia miguu yangu mitego. Ha. Bwana akiachilia kikosi juu yao kwa ghafla, mitego ile walioitega ili itunase sisi miguu yetu, mitego hiyo itawanasa wenyewe. Saa hii sema, ee Bwana, leo hii naamuru wao walioitega mitego ili ninase mimi, waangukie wenyewe kwenye mitego hiyo, kwenye mitego hiyo iwanase wenyewe. Acha iwe ya kwamba shimo walilolichimba watumbukie wenyewe, watumbukie wenyewe. Mitego walioitega ili ninase mimi na nyumba yangu, mitego hiyo leo hii, kama Mungu wetu uishivyo, mitego hiyo iwanase wenyewe, iwanase wenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha iwe ya kwamba leo hii, saa hii, tuma kikosi juu yao kwa ghafla, ili kiwanase, ili kiwaangamize kwa ghafla, asisalie yeyote ambaye hatabaki kwenye kambi yao, ambaye hatanaswa kwenye mitego walioinasa wenyewe. Leo hii wanaswe, wanaswe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikia, moja ya silaha ambayo adui anaitumia kukutegea mtego, anakupiga na roho ya kuchanganyikiwa. Akikupiga na roho ya kuchanganyikiwa, unapoteza mwelekeo wa namna ya kuiandama yale yaliyo ya Mungu. Na akikupiga na roho ya kuchanganyikiwa, huwezi ukamwandama Mungu kwa kiwango cha kwenda mbele zake kwa maombi. Leo hii tunaenda kumsihi ya Bwana ya kwamba silaha yoyote ya roho yoyote ambayo wamekusudia kutupiga nayo roho ya kuchanganyikiwa, leo hii wachanganyikiwe wenyewe, wapigane wenyewe kwa wenyewe kwenye kambi yao, ili wanapoinuka kwenda kutega mitego ile ya roho ya kuchanganyikiwa, wachanganyikiwe wenyewe, wapigane wenyewe na walane wenyewe kwenye kambi yao. Sema, ee Bwana, leo hii acha iwe ya kwamba wale wote wategao mitego ya uovu kwa namna ile ya roho ya kuchanganyikiwa, Roho hiyo iwapate wenyewe, wachanganyikiwe wenyewe, wapigane wenyewe, walane wenyewe kwenye kambi yao. Mtego wowote, silaha yoyote walioituma kwa namna ya roho ile ya kuchanganyikiwa, wamekusudia kunipiga mimi na uzao wangu kwa roho ya kuchanganyikiwa, ili nipoteze mwelekeo wa kukuandama wewe uliye Mungu wetu. Leo hii roho hiyo iwapate wenyewe, wachanganyikiwe wenyewe, wapigwe na ubumbwazi wa akili, walane wenyewe kwenye kambi yao, katika jina la Yesu. Mimi na nyumba yangu tutakaa salama, tutakaa salama, tutakaa salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikia, huwa mitego inaandaliwa, wanakuwa na hizo nyenzo ambazo wanatengeneza nayo hiyo mitego ya uovu ili kunasa nayo. Leo hii tunakwenda kusambaratisha nyenzo zao zote, zile nyenzo ambazo wamekusudia kuziunganisha ili kuwa mtego wa kunasa wewe katika ulimwengu wa roho. Leo hii nyenzo hizo zisambaratishwe na zikamate moto na kuteketea. Sikia, hii umebadilisha zile silaha ambazo wamekusudia kukupiga nazo wewe. Mungu anakwenda kuzigeuza saa hii zinakuwa silaha kwenye kambi yao. Sema, ee Bwana, acha iwe ya kwamba wale wote waliokusudia kunipiga mimi kwa silaha zao, silaha hizo siku hii ya leo zigeuzwe, wapigwe kwa mifupa ya taya zao, wapigwe wenyewe kwa mifupa ya taya zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Silaha hizo ziwaangamize wenyewe, ziwateketeze wenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikia Zaburi ile sura ya 11 mstari ule wa 6. Tunakwenda ile hukumu ambayo wameipanga sirini, wakaandaa kikombe cha uchungu ili kukunywesha wewe na familia yako. Leo hii saa hii tunakwenda kumsihi Mungu ya kwamba kikombe kile walichokijaza kikorogwe, kijazwe, kishindiliwe, kisukosuko na kirudi kifuani mwao wenyewe, wakinywee wenyewe kikombe hicho cha uchungu. Zaburi 11:6, awanyweshe wasio haki mitego, moto wa kiberiti na upepo wa hari, na viwe fungu la kikombe chao. Haleluya! Awanyeshe wasio haki mitego, moto wa kiberiti na upepo wa hari, na viwe fungu la kikombe chao. Sema, ee Bwana, ee Bwana, siku hii ya leo nimesimama katika malango ya nyakati, kwenye madhabahu hii ya maombi, madhabahu inayojibu kwa moto. Leo hii, saa hii, hawa walio waovu ninajua wazi wanazo madhabahu za uovu, wanazo madhabahu za machinjo, lakini ee Bwana, sisi tunayo madhabahu, ile madhabahu ya msalaba, madhabahu inayonena. Ikiwa hao walio waovu wanaye kuhani wa kipepo, sisi tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo wa msalaba. Ni yeye huyo aliyeshinda kifo, kaburi na mauti. Leo hii tunaliita jina lake, jina lipitalo majina yote. Acha iwe ya kwamba hawa walio adui zetu Kikombe kile cha uchungu walichokikoroga wakakijaza ili watunyweshe sisi tukiwa katika ulimwengu wa ndoto zetu. Leo hii, saa hii, tunanena tukiwa madhabahuni pako, kikombe hicho kijazwe, kisukwesukwe, kishindiliwe, kirudi vifuani mwao hao wenyewe waliokijaza kikombe hicho cha uchungu, wakinywee wenyewe, wakinywee wenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa wao wamenuiza hayo yote wakiwa madhabahuni, kwenye madhabahu za uovu, leo hii tumesimama madhabahuni pako, tunapangua kalenda zao zote, tunaharibu mishale yao ya uovu, mikakati yao iangamizwe, isambaratishwe, tunaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, leo hii usinyamaze wala usitulie, wajibu, wajibu kwa moto, wajibu kwa radi, wajibu kwa ngurumo. Kile kikombe walichokijaza wakinywee wenyewe, wakinywee wenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikia, mitego hii au silaha hizi huwa kuna mahala zinaandaliwa, wanakaa kwenye vikao vyao sirini kupanga madhara juu yako. Leo hii tunakwenda kuharibu vikao vyao saa hii. Zaburi 38:12, nao wanautafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya. Hunena mabaya wapi? Lazima wakae, kuna mahala wanakaa ili kunena hayo mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. Sema, ee Bwana, siku hii ya leo, siku hii ya leo ninasimama katika madhabahu yako. Ninajua wazi hao walio waovu kuna mahala wanakaa sirini ili kupanga hila zao, ili kupanga madhara juu yangu. Leo hii vikao vyao tunaiita ile mvua ya moto wako iwanyeshee, iwanyeshee, iwanyeshee kwenye vikao vyao, waangamizwe, wasambaratishwe, hawatapanga tena madhara juu yangu. Wakiwa katika kupanga madhara, mwako wa moto wako uwalipukie, wasambaratishwe, wapigane wenyewe kwa wenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, nalihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako takatifu. Wewe ni Mungu ujuae mwanzo wa jambo kabla ya mwanzo wake kuwako. Na hivi ndivyo ambavyo imekupendeza watoto wako kusanyiko hili pamoja na wale ambao wanafuatana nasi kupitia skrini hizi, wamekaa katika madhabahu ya maombi. Ziko nyenzo za uovu ambazo ilitegwa sirini kama mitego ili kutunasa sisi. Leo hii acha iwe ya kwamba yale yote tuliyoyaleta mbele zako, e Bwana, wewe uliye Mungu wetu, jibuye kwa moto, jibu kwa moto. Hata iwe ya kwamba hakuna silaha yoyote itakayoinuka juu yetu nayo ikafanikiwa. Baba, ni asante kwa maana hivi ndivyo inavyotendeka kwenye kambi ya uovu. Maangamivu na kilio kisichokoma kinakuwa juu yao, na upande wetu tunakuwa na shuhuda ya yale yaliyo mema ambayo Bwana wewe watutendea kila itwapo leo. Leo hii tunapofika katika mwisho wa kipindi hiki, sio mwisho wa kuwako tena mbele zako, bado macho yetu ya kutazama wewe mwenye majawabu ya kila mmoja wetu. Baba, ni asante kwa maana wewe ni Mungu unayeyatenda yote.
Baba, hivi ndivyo ninavyowaachilia watoto wako siku hii ya leo katika mkono wako wa neema. Acha mkono wako uwe juu yao, watenge na kila mtego wa adui, nao wawe salama waingiapo na watokapo, wakawe na shuhuda za yale yaliyo mema ambayo Bwana wewe utawatendea. Jina lako na litukuzwe. Malaika wako waende pamoja nao, wawalinde miguu yao isiharibiwe na yule muovu, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na ukalisha wema wako juu yao, acha itendeke vivyo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika madhabahu ya mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguri, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Kwa ushauri, maombezi na kwa jambo lolote, wasiliana nasi kupitia kwenye namba zinazopita kwenye skrini yako hapo chini. Piga simu muda wote ule, tuma message, utajibiwa, na wema wa Mungu udumu kuwa juu yako. Na usisahau kufuatana nasi katika mitandao ya kijamii. Facebook utatupata kupitia ENCC Mji wa Bwana, Instagram ENCC Mji wa Bwana, na YouTube tutafute kupitia Hebron Media. Wema wa Mungu udumu kuwa juu yako. Tukutane tena siku nyingine kwenye madhabahu ya maombi. Waalike na wengine jirani yako, waambie iko madhabahu ya maombi pale ENCC Mji wa Bwana. Shalom, shalom.